Niko live, niko live, niko live. Mama Juma. Kitatu tu hapa kitasomeka.
Kwa hiyo mmekuja kishari au?
Wewe unaonaje?
Hata siwaelewi mtakuja kuja.
Nauliza utatoa utoe nyumba yangu?
Eti nyumba yake muoneni huyu mama. Kwa hiyo mimi nimebeba kichwani au?
Wewe na mwanao ndo mmeshirikiana mkauza nyumba yangu. Ninachotaka nataka nyumba yangu. Nakuuliza utatoa utoi?
Ungemuuliza mwanao.
Anauliza mimi?
Mnamkana tena leo. Mnamkana tena leo.
Adija tushamfuata, bado wewe mama mtu. Bi mkubwa ndio hapa kishakuja, mpe nyumba yake, ampe milioni 50 mlichukua na mwanao.
Milioni 50 nimechukua mimi. Huyu Hadija mwenyewe nimemfukuza. Nyumbani kwangu hayupo.
Haijalishi na wala hainihusu.
Haituhusu hiyo.
Tunachotaka tunataka mali yetu.
Lakini umekuwa nilikupa unakumbuka?
Kwa hiyo milioni 50.
Na mwanao ampeni nyumba yake, ampeni milioni 50. Zaidi
Mimi
Nataka changu.
hapo leo kitaeleweka, afe paka afe Masai, mpe chake.
ndo maana mimi nikakuletea Juma, mchukue yoyote, yani akifa yule mtoto ndo mmemalizana na mimi.
Unipe nini?
Sema kupa Hadija.
Yale matakataka yako.
Mwanangu takataka.
Takataka, angekopoa maana ungemfukuza.
Nime
Hivi mtoto wako angekopoa maana ungemfukuza?
hivyo mama.
Mwanamke usiokuwa na haya ulikokuwa unamshawishi mwanao auze nyumba, leo unamfukuza.
Kwani imekuwaje Juma?
Imekuja nini?
Imekwaje kuhusu nini?
Yaani leo unakuja unaniwekea kabisa mimi mamako.
Imekwaje kuhusu nini?
Imekuja kuhusu nini kwanza?
Mama yako mwanao umemzaa wewe huyo.
Nyumba na mamangu hajanifukuza. Babake bado mfanya mamangu, nataka nipokee yani.
Umemzaa wewe?
Mpe nyumba yake, ampe hela zake milioni 50 zile.
Nyumba si umeiuza mwenyewe. Hii nyie vipi?
Bila ushawishi na kumloga juu.
Kilemba kama mchawi vile ni. Mpe mzigo wake mama.
Juma, imefikia sasa hivi unanipiga mimi hivi.
Nyuma.
Akati ulikuwa unatema kasa kwa mama Hadija, leo unanifanya mimi hivi.
Alikuwa akili yake. Alikuwa akili yake au mlimbalanga mwanangu?
Juma.
Mama alikata wachawi watakuwa wacheke macho yake. Macho mekundu utakuwa mchawi huyu wizard huyu.
Kwa hiyo tunafikia mwafaka upo, mzigo wangu utatoa utoe.
Oh mama, mimi nimekuja kuchukua nyumba yako.
Mimi leo hapa nimekuja kishari stoki mpaka nataka mzigo wangu.
Achukua.
La, uza nyumba yako nipe changu.
Wa nyumba yangu haiuziki.
Wewe unafikiri nakuaje? Unafikiri tena nakwambia Mama Hadija usiniletee tambo. Usiniletee tambo. Usiniletee tambo. Nitakiamsha sasa hivi hapa.
Chukueni hiyo nyumba yangu muuze.
Kana kujui.
Chukueni nyumba yangu muuze.
Jaribu sasa hivi naharibu hali ya hewa. Naharibu.
Hey! Na iPhone mimi hapa eh. Na 300,000 200,000 nimeweka kwenye cover ya simu hapo unavyoniona.
Wewe huyo.
Ukipiga umepiga hela zako. Mimi ndio Mama Hadija, don dada, yani na hereni za dhahabu na
Eti ukipiga umepiga hela zako na kata tangu ya ndani sembuse huna.
Mama sikusumbue bana, mama kupe kesi yote huyu. Huyu mshamba tu. Mama dai chako ondoke.
mimi leo mshamba.
Kwa unatoa
Kwa hiyo ndio umemeta mamako hela umenipa mimi.
unanipa mzigo wangu au?
Juma.
Ongea na mama Juma nini wewe?
Wewe si unataka kufanya don dada eh?
Nyinyi si mmenidhulumu nyinyi.
Jamani, nitampiga kile kinini kibox cha nini?
Jaribu, jaribu, piga uone, jaribu.
Kwa mama, kama sinsia fanya kazi yako, mama Juma vipi unaniangusha?
Umekuja kunichonganisha si ndio?
Hela toki hivi. Bila ngumi hela tokagi hivyo ni.
Chukueni, chukueni, tutaenda kulipana.
Ila kwa maneno.
Chukueni hiyo hela.
Majuma, usinichukulie poa.
Mimi tena Mama Juma. Udada kweli wewe kweli sasa hivi dishi linayumba. Mpaka unaniita Mama Juma kweli huyu Juma ni
Wewe Marija,
Si
mwanangu.
wewe Marija, Mama Hadija.
mwanao, si mwanao. Si mume wa Juma ni nani kwako? Mke wa Hadija ni nani kwako?
Huyu mkwe wangu.
Sasa siko bora mimi Mjuma mwanangu leo namkana. Leo namkana mtoto wako. Si usema umemzaa wewe huyo?
Dereva wako hivyo sio chai wako hapa.
Sasa
Oh,
Oh.
hapa Juma wewe taira wewe tena na wewe tena ndo usiongee, wewe ndo unataka.
mmeroga, mmeumbuka, mmefanya nini? Hey, mchanganya kabisa ni.
Tena usiongee. Wewe si umesababisha yote haya?
Mama, si hapa si huyu.
Wewe si umesababisha yote haya?
We, kwa na heshima unavyoniangalia mimi mama mkwe wako.
Una umama mkwe gani? Una umama mkwe gani?
Mbona kamng'ang'ania Hadija?
Hey!
Kilichomfanya auze nyumba kwa ajili ya nini? Kwa ajili mama mkwe awe don dada,
Hao wachawi nini?
Aya, udondada umekuwaje sasa hivi?
nipendeze.
Sasa hivi una udondada, una udonbibi.
Ndo nashangaa mnakuja mnataka mnipasue kichwa changu. Mimi mwenyewe hizo hela nilikuwa nazisubiria sana ili nitambe mimi, ni enjoy mimi maisha yangu. Yaani kiukweli wewe na Hadija kuna jambo mmelifanya hizo hela. Mimi sijapata hata shilingi 100. Leo mmekuja kunidai. Mnanidai kabisa. Tena umekuja na mama yako.
Kwa atakaje na shangazi yake au bibi yake?
Hata shimia wewe mama wewe, kuwa na imani wewe. Wewe Marija, lakini na siku ile.
Ukalogwa nyie jamani.
Ah, uliloga basi wewe.
Nani alomloga?
Basi wewe umeniloga umeona?
Mimi nimekuroga.
Tuko wewe. Umejuaje kama nimelogwa? Umejuaje kama nimelogwa?
Akili zako toka zamani zimerogwa. Sio mama yako alikunywia dawa ndio maana akakupata mimba ya wewe.
Wewe, naomba tuheshimiane.
Mama namchelewesha huyu.
Kidole na macho.
Tuheshimiane.
Tusipoheshimia heshima utaipata wapi?
Tuheshimiane Mama Hadija, tuheshimiane.
Midole na macho, midole na
Mama Hadija.
Hizi dharau mama, muonyeshe.
macho. Muonyesha.
Unafikiri
Mpe nyumba yake.
Juma, Juma.
na ya iPhone yako.
Mpe milioni 50 yake Juma. Ah, Juma, sasa amna kama Hadija kama nani sasa hivi hapa.
Nishaambia na iPhone macho matatu, nyuma ya cover ya iPhone na 200,000.
Hapa niko ni wewe, Tumekujia.
Ukipiga umepiga hela zako. Nipigeni.
Kwa sirudishe nyumba ya watu.
Nirudishe nyumba watu na nini na wewe? Wewe ndio mbea wewe.
Sio mbea, rudisha nyumba.
Mama Juma, sikiliza nikwambie. Wakumdai wakumshika, mshike huyo Juma Na huyo Khadija ndio hela zako atajua umezipeleka wapi.
Khadija namtolea wapi na ndio mama yake. Na kati wewe mimi sijui kama umemfukuza hujamfukuza.
Mimi Khadija nishamfukuza nyumbani kwangu.
Wewe si ndio ulikuwa unamshawishi mwanao? Angepata maamuzi hayo bila yeye kumpa kichwa mtoto wako? Eh? Wewe si ndio ulikuwa unamshawishi mtoto wako? Na mna vicheko vyenu kwa viko wapi sasa hivi? Eh?
Chekeni.
Lakini Mama Juma, mimi mwenyewe hizo hela zenyewe mimi mwenyewe sijapewa hata zaidi ya siku ile ulivyokuja umekuja na zile hela ile fuko kampa Khadija, mimi ukaniambia
Sio Mama Juma.
Lakini hapo sehemu
umenitunza tu kama mama mkwe, mama mkwe.
kuna shughuli pale.
Ulikuwa unafanyaje unapotunza?
Nilikuwa nafanya nini? Nazama kwenye bahasha ile, namwekea moja hapa, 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 moja hapa.
Tu.
Nakumbuka.
Sasa ndio nishike. Hivi una adabu wewe?
Nimekushika nini?
Hivi mama umemfundisha adabu?
Hamna, si ndio mmemzo. Tena tulia. Tulia hapo hapo.
Yaani hili.
Ili nini?
Alivyokuwa anakupa hela ukuona heshima yake. Sasa hivi ndo unajifanya eti huyu mtoto ana adabu huyu. Mwanzo alivyokupa hela ukuona kama adabu kakushika mpaka paja alivyokuwa anakutunza hela. Leo unamuona Juma hana adabu. Na wakati kubwa uliyafurahia uliona sukari. Sasa hivi unaona shubiri.
Yaani mimi udondada wote nimezalilika.
Au una udondada au udonshangazi, una lolote.
Sijaupata. Mtaa mzima nilikuwa na jinadi mimi mkwangu akiuza kibanda chake nitaenjoy. Leo mimi nakuja kudaiwa hela. Yaani kama debe tupu.
Ndio utajijua.
Utaenjoy. Na mimi Juma ambaye nimeazilika. Umeniibia maisha yangu na mwanao.
Wewe na mwanao Khadija yangu kwa wapi?
Wewe nini?
Si nilikukabidhi?
Unauliza mimi tena?
Si nilikukabidhi?
Unikabidhi wapi Khadija yako mimi? Mimi nipo na Khadija.
Kule maporini mlikuwa mnaishi.
Mapolini, mimi nakapolini tena kabichi huko.
Wewe ulimkabidhi Juma mtoto wako?
Nimempa.
Ana makazi ya kuishi, baba akamkabidhi.
Huyu mama
Wewe
Watajua wenyewe waende wapi.
muongo huyu.
mama una akili
Huyu
Kwa hiyo mimi nibishe.
kweli?
mama muongo huyu.
We.
Mwenyewe naishi bichi. Wewe
Kwa mamako unakataa kama Khadija upo naye.
nipo na Khadija mimi. Mimi na nyumba.
Mimi nako na Khadija. Mama una kichaa.
Na chumba mimi. Mimi maisha yangu magumu, sina pa kwenda wapi.
Tafuta mwanao, usikae ukabweteka, tafuta mtoto wako.
Usinichanganye kabisa mimi.
Nimtafutie wapi?
Sina mtoto wa mtu mimi eh.
Huyo mtoto wangu mwenyewe sitaki hata kumuona.
Huyo Juma mwenyewe anapokaa anajua mwenyewe. Mimi sina mtoto wa mtu nyumbani. Niko mie tu na mjukuu wangu.
Hapa cha msingi sikiliza bwana Madija. Mambo yaishe. Uza kibanda chako, umeshindwa, mtafute yule mama nani yule? Mama nakakula unamjua mashoga yako yule, mkachukue mkopo, mumpe milioni 50 yake huyo. Mambo yaende vizuri yaishe kwa usalama.
Yaani mimi nikakope.
Juma, naenda, nataka jibu hili.
Utajua mwenyewe.
Unaenda wapi? Wewe mimi nakwambia mimi sina hela hiyo milioni 50.
We, kelele.
Sijakula milioni 50.
Ndio mtajuana wenyewe. Mimi nachotaka nataka jibu moja.
Yaani wewe umekula kimkia kila kile umekila kila kile kile.
Ngoja kwanza Mama Latifa hapa hatujamaliza vitu hapa, tujaviweka kwanza vitu sawa.
Tunataka tumalize nini? Tumalize nini sasa?
Tuweke vitu sawa. Wewe mama hela unatoa utoi?
Nimeambia hela zake.
Cha kwanza hicho.
Mimi hela sina.
Za kutoa. Je, ungekuwa umeuza ungekuwa tayari kutoa hela?
Zingekuwepo hizo hela, mimi ningempa hela zake.
Lakini kwa nini usiwachangie wenzako hata kidogo, uuze hata nyumba nusu wape wenzako?
Niuze nyumba yangu nusu. Afu mimi nikakaa.
Ya kwangu mimi lakini ulifanya nini? Ya kwangu ulifanya nini?
Mimi nikakaa wapi?
Ulimshawishi mwanao nini?
Nikakaa.
Wewe mwanamke tena wewe usiongee kabisa, afu unanitia hasira, unaniongelea
Wewe
Ngoja kwanza Mama Latifa, ngoja kwanza Mama Latifa.
hasira. Unaniongelea hasira, basi mimi nitakaa wapi? Ulivyouza tutegemea nitaenda kuishi wapi?
Mpe.
huyu si alisema ana nyumba Kigogo, nyumba ya
Yake
Kwa hiyo
kwao.
si ya kwao.
ya kwangu
Ila kwao.
Na mimi ya kwetu.
Ndio uza sasa mpe.
ndio uza.
Sina ya kuuza.
Mama umwanga sijui cheki macho yake ni.
Sasa unamjua leo?
Unafurahi wenzako saizi walivyokosa makazi?
Sifurahi. Mimi nimwambia Juma, mimi kuna banda kule la bata.
Kuna banda la bata, bata bata nini?
Sasa hivi hutaki kuja kukae.
Kwa hiyo mwana mimi mwanangu ana shida kukaa kwenye banda la bata.
Jamani, jamani, Mama Juma, nakuheshimu.
Eh? Kuzalilishana. Mama Juma utanifanya tena, usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole utakuwa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yaani namrukia vichwa vya
Haina haja.
We?
Romasi. Namrukia vichwa
Hamna haja ya kupigana.
Wewe
vya Romasi nampiga.
Msipigane,
utakupasua.
Jamani nishikeni.
msipigane, msipigane, ngoja msipigane, msipigane.
Usiniletee habari zako.
Msipigane, ngoja.
Juma nishike.
Msipigane, msipigane.
Juma waamulie kwanza, Juma waamulie.
Juma nitamuumiza.
Msipigane, ngoja msipigane, msipigane. Ngoja, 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 ngoja,
Hey.
Juma waamulie kwanza.
ngoja, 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 ngoja.
Juma
Ngoja, ngoja suluhu, ngoja
Juma nishike.
waamulie kwanza.
Juma nishike.
suluhu, ngoja suluhu. Ngoja suluhu.
Ushikwe nini
Waamulie
Hela mkoja kula, hela
babu?
kwanza, waamulie kwanza.
Rusha hicho kichwa, rusha.
mkoja kula.
Ngoja kwanza.
Jibu, hela mkoja kula.
Rusha hicho kichwa.
Haya.
Nampa vichwa
Hela mkoja kula.
Rusha.
vya Romasi nampa.
Jibu swali, hela mkoja kula hela.
Sijakula hela. Jamani niache.
Utampa jibu yake umpe, tulia.
Jamani.
Utampa jibu yake, tulia. Utampa jibu yake umpe. Sema utampa jibu yake umpe.
Acheni kwanza kupigana sasa, mnaweza kupigana
Acheni. Jamani, hizi hela hizi hela hizi. Haya.
Mnapiga hapo mnapopigana mnapiga hela zenu.
Mwache.
Wao waache tu.
Nimeomba na iPhone macho matatu.
Mimi sijali.
Si tutaona hapo itadondoka mbele ya kamera.
Kwenye cover la simu na
Ana iPhone gani bwana?
Itaanguka mbele ya kamera tutaiona.
Si mwenyewe iPhone funiko haina.
Una iPhone? Mama ana zabu sasa hapo na yeye. Zikatika hizo zikianguka. Ujamaa kaziokota hapa.
Umeona? Umeona?
iPhone na laki mbili.
Hebu pima.
Umeona ana zabu zake za hapo naye
Saminisha hii lingi, saminisha. Saminisha, saminisha.
Bahati zangu.
Ngoja
Anaye zabu zake.
Na sport.
kwanza Mama Khadija. Ngoja Mama Khadija. Mama Khadija, kwa wewe ulivyomlea Khadija unahisi anaweza kauza nyumba yako?
Mimi Khadija nimemlea kimaadili, kiheshima mwanangu. Anamnyenyekea huyu mama, lakini yule mama kamfukuza kama mbwa nyumbani kwao. Na tena kaniroga huyu mama.
Nimemfukuza kwa tabia za mtoto wako, tena ukome mwanao kumfunza vizuri.
Amekuroga?
Laiti ungemfunza vizuri asingekuwa na adabu kwa wakwe zake.
Jamani.
Usikie.
Ngoja kwanza Mama Khadija. Kwa ngoja nakuuliza, kwa ulivyomfunza Khadija unahisi anaweza kauza nyumba yako?
Ngoja kwanza kitu gani? Ngoja kwanza kitu gani? Sidhani, wanamsingizia tu mwanangu.
Kwa nini unafikiri kwa nini Juma aliuza nyumba yake? Kwamba hajafunzwa vizuri au nini?
Yale ni mapenzi.
Yes, ndo kamlea.
Mimi nimemfundisha mwanangu mapenzi ya kumchanganya mume.
Kamlea mwanae. Mimi sijamfunza Juma.
Si Nimechanganya. Mbona Juma alivyokuwa anakaa kwangu, wao walikuwa wanasikia raha mimi ninavyochinja bata wangu, anavyokula nyumbani kwangu. Awe roho yako burudani,
Kumbe ulishasema ni mapenzi, kwa mapenzi yake, si kwa mapenzi yenu wenyewe mlijishobokesha. Aliwatuma, si shobo zenu wenyewe kwa kupenda vitu vya bure na kupenda mteleleko.
Kafuata nini nyumbani kwangu? Kafuata nini kwangu?
Mwanamke mzima usokaa ukafanya yako unataka mteleleko tena kwa mtoto wa mwenzio usokuwa na haya. Lo! Unanyali tembele weza nyama una.
Ngoja kwanza Mama Latifa. Kwa hiyo hiyo nyumba sasa tunaipateje? Kwa Khadija nako naona tunagonga mwamba. Hapa napo mama
Yaani hapa nakwambia hapa mwisho wake sasa kinachotundisha hapa mirogo tu.
Na hapa anaweza kawa anaweza katupiga hapa.
Hiyo mirogo tu kama hao ni loga nyumba yao, nyumba yangu mimi kauzika. Basi kifaa chacho ITV ndio hicho.
Mniroge niuze nyumba yangu. Nyumba yangu ni kisiki cha mpingo, haing'oki hata kwa chuma, hata kwa nini haing'oki. Haing'oki dada, nakwambia. Juma.
Juma nini?
Ulipokanyaga sipo. Nyayo za kanyaga ziko wazi.
Shazoea sio lawama ndo zetu. Kwa mpe chake tuondoke.
Haina shida.
Wewe ulipokuwa unauza nyumba ile ulikuwa unategemea labda Mama Latifa anaweza kaishi wapi?
Ndio mumuulize.
Swali gani unauliza hilo? Huyu mama
Labda kwa anakamleta nyumbani kwangu.
Kwako wewe? Mamangu hajakuweka. Ana kwao.
Ngoja Juma, jibu hilo swali. Unategemea ataishi wapi mamako?
Ana kwao.
Ndio tayari kashaenda. Wewe Marija ulipokuwa unataka Juma auze nyumba ulitegemea ataishi wapi?
Nyumba kusudi tegemea mimi na kwetu, si ndio?
Kwenu unaenda kwenu.
Mpige.
Mpige. Mpe nyumba yake, mpige nini?
Wewe ulipata ulivyo.
Nimekutana matairi wawili.
Machawi wawili.
Najichekesha.
Hapo nimesikia mlogo, hapo nimesikia mlogo. Nachekelea ni
Kafurahi hapo baada ya kusikia wewe una nani unapigwa eh.
Si mamangu, mamangu simlegeshei.
Mpige. Unataka nani ampige nani?
Huyu kamleta mama yake aje kunipiga mimi. Sasa nashangaa.
Mamangu mimi simlegeshei.
Lakini akaishi Kigogo.
Sunana ni zebwete hili.
Upanga. Na kwa nini yeye anakuwa anang'ang'ania mjini?
Nani?
Mama.
Sikuwa mjini hapo kwake, mjini kwake, Kigogo kwake, Morogoro
kwake. Umeuza nyumba yake asiishi mjini.
Kana hapa anaishi wapi? Siko mjini huku.
Yupo mjini ndio, lakini nyumba yake haipo. Au wewe unaiona?
Sioni, ki nyumba yake ataipata wewe.
Wewe ataipata wapi? Mimi sina nyumba kuwaweka. Tena huyo Khadija mwenyewe nimemfukuza, sitaki nini, nataka nyumbani kwangu niishi mwenye kama Don Dada.
Kama nani?
Don Dada.
Basi wakaribishe wenzako kusema kuishi.
Ndio nimemwambia aje atafute kile chumba cha uani kule.
Nani mimi?
Mama Latifa naye mkaribishe.
Kwangu mimi hapana. Sana nyumba yake Kigogo. Nyumba ya kwao Kigogo.
Ile ni ya wazazi. Kule ni yani ni nyumbani.
Mimi mwenyewe ni ya wazazi ile nimepewa urithi ndio maana naishi na mwanangu Khadija.
Unatamani ukaona uuze nyumba za wenzako.
Naomba usipigishe cheche.
Sipigishi cheche, nauliza ndio kaamua uuze nyumba ya wenzako. Vipi lakini unaoneje mmefaidi maisha?
Mimi nimefaidi nini zaidi ya huyu ndo kafaidi na demu wake, ndio maana mimi nikawafukuza. Sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Mimi niwalishe bata zangu alafu mimi mpate hela, alafu mimi niishi maisha kimaskini.
Ukupata kitu kabisa.
Mdai huyu hiyo nyumba. Sijapata hata shilingi 100 mimi. Nimejishaua vyote, nikipata zile hela nitaenda kucheza nyimbo mpya mimi.
Bwana mwandishi, mimi naona kama unanipotezea tu muda. Juma, mimi naondoka. Jibu langu moja tunachotaka na muelewane na wewe mkwe wako, mali yangu mimi naipata vipi?
Mimi siwezi kuelewana na mwanao.
La sivyo sitoelewana na wewe.
Hey.
Kifuatacho mimi nakupelekeni wote polisi na wewe mkwe mwanamkeo.
Umesikia huko?
Wote mtaenda kunijibia mashtaka matapeli.
Nakwambia mlogo. Mlogo na ukimbia polisi.
Matapeli. Ndio nakwambieni. Nataka jibu moja la nenda kuchukua TRB wote nafungulia kesi, mmenitapeli nyumba.
Umesikia kwa ndugu yangu Madija?
Wewe ndugu yako nani? Wewe mfuate mama yako, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mimi siendi kokote. Ah, wewe siendi kokote.
Ngoja kwanza.
Wewe.
Naomba uondoke. Mama Latifa mchukue mwanao.
Haina haja ya kugombana.
Mama Latifa mchukue mwanao.
Siendi kokote mimi.
Haina haja ya kugombana.
Juma hapa kwangu ondoka. Huyo demu wako wenyewe nimemfukuza.
Mimi siondoke hapa mpaka nipate majibu kamili.
Nani akupe hela?
Mama Khadija.
Eti Mama Khadija. Wewe tena nilikuwa pale nilikuwa natamani pale.
Kumbuka kipindi kile nilibasha nenda kwa Mama Khadija, kumbuka.
Huyo mama
Hapa makashondo, kumbuka kipindi kile Khadija. Nilibasha nenda kwa Mama Khadija.
una 50 pay nyumbani ukae chini na nani?
Hapa tukae chini, tukae chini tuongee Khadija.
Mjadili jinsi gani mnaweza mkarudisha haya nyumba.
Jadili. Maki hapa umemsikia Mama Latifa hapa kuna mlogo, kuna polisi.
Nirudishe tena hela. Sina hela kurudisha.
Wewe
Basi hata mkae wote, umpe hata chakula.
Mimi ndo mimi naogopa mrogo. Mimi mwenyewe mwanga kichensi.
Umpe hata chakula.
Mimi simpi, yani kwangu kwanza sitaki. Sikutaki wewe mpaka wewe Khadija, ndio maana nikakuletea Khadija. Sitaki.
Kwa nini umtaki Juma kwa mfano?
Siwataki. Mimi ni wa kujitapa. Alafu watu wakae mtaani wanicheke. Mimi nataka kuwa dondada na watambia watu baada ya wiki tu mtakuja kunililia shida nye. Sasa hivi mimi ndo naenda kuwafuata shida. Naanzaje kwanza?
Jibu swali, unitaki sababu nimeishiwa, unitaki sababu na mamangu anifukuza, unitaki kivipi?
Umeishiwa, una hela.
Ah, mbona
Kumbe wewe unapenda hela.
eh?
Hivi kuna mtu binadamu Baba mkwe kama unazo hapo nakwambia.
Hapa ni kijana hela utanipenda. Ah, mama mkwe anapenda vijana.
Sipendi vijana. Mimi si
Anapenda hela.
Unapenda hela?
baba mkwe wako si unamjua?
Eh.
Usam si unamwelewa? Yule ndo saizi yangu. Yule sasa hivi anataka kunioa.
Ila mimi sio size yako.
Wewe mkwe wangu
Na huna hela.
na huna hela. Hasa mkwe gani asikuwa na hela?
Ila kipindi kile kati na hela ni kwa mkwe, kwa Khadija.
Yani kipindi kile baba mkwe, yani ulikuwa zaidi ya mkwe, kuna zaidi ya mkwe na baba mkwe, wewe zaidi ya mkwe.
Kumbe. Majibu nishapata. Sasa mamangu anataka nyumba yake, anataka milioni 50. Tunafanyeje sasa na mimi sasa niishi kwa amani, japo nimechoka.
Wewe mamako anaifanya anarukia vibao kama nyani yule. Yule nitakuja kumpa vichwa vya romance.
Afu kaniumiza hapa, nimheshimu ndo mamangu. Nini? Nije kwa yangu navuta bangi langu lile. Nilipuliza.
Kipindi kile afu tulikuwa tunagonge.
Ningempiga kichwa nini wote ile ningekuwa pasueni.
Ile baba mkwe tulikuwa mimi najificha upande wa kule chooni. Baba mkwe na unavuta hivi. Sasa siku hiyo tukafumana.
Mna mishe zenu.
Halo.
Baba mkwe yani
Basi sasa ndo hapo sasa leo ubaki hapa mkumbushie enzi zenu.
Ana mse hata kununua dawa hana.
Sema ne mama Khadija netu sema tu mimi kasafisha banda la bata kule kwenye bata lile jamani.
Niko na
Kipindi na hela mpaka naingia mpaka kwenye chumba chake huyu. Kuna na hela ni
naambia na Khadija kalale kabisa.
tanda lako lile sofa lile basi tukumbushie basi.
Si ndio leo?
Hela huna hata kununua.
Khadija simemfukuza Khadija.
Khadija nimemfukuza ili niishi na Osam kimaisha mazuri.
Kwa sababu kile kitu kidogo kile kidogo.
We, kuwa na heshima yule babako.
Basi kisa kibemenda na mama Khadija kile.
Mdogo ukimwona kwa macho, umjui ukubwa wake.
Oh Samuel.
Basi yangu nibaki kwa mama Khadija leo. Kwa mama
We, wa mama Khadija, nimekwambia mfuate mama yako alipoenda. Sikutaki.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo.